Kama nilivyosema, kikubwa ni tarehe 15 naenda kulaunch video yangu ya Simuachi, na sababu ya kufanya hivyo kwa sababu hiyo video yenyewe kama kawaida, unajua kazi tunavyofanyaga sisi inakuwa na ubora na kuionyesha tu kwamba ni kitu ambacho kinabidi kinini, kwa sababu naamini ni kitu kikubwa sana, ni video kubwa sana, watu wakiona watasema wenyewe. So nataka hiyo taarifa iwafikie watu wangu. Itakuwa tarehe 15 pale Kidimbwi Beach. Kwa hiyo watu wote wanakaribishwa na nadhani kutakuwa kuna kiingilio. So everybody ambaye ana hamu ya kuona hiyo video aje mapema, kwa sababu tunajua ile sehemu unapochelewa kuna muda unaweza ukapata usikose nafasi ya kuwa comfortable na kuangalia hiyo video. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho mimi ningependa watu wafahamu. Kitu kingine, mwaka huu nitatoa albamu yangu ambayo jina la albamu yangu linaitwa King of Hearts. Nadhani mara nyingi watu mko mnaona nikitag. So nitatoa albamu yangu mwaka huu na siwezi nikasema muda gani, lakini very soon, kwa sababu album imeshakamilika kabisa. Na album ina collabs nyingi sana tofauti tofauti. Unajua mimi kwenye muziki wangu nimekuwa, nakumbuka album yangu ya kwanza ilikuwa na collab chache sana. Lakini album yangu hii sasa hivi itakuwa na collab nyingi na kubwa dunia nzima. Kutakuwa na Marekani, kutakuwa na Afrika, kutakuwa na East Africa, kutakuwa na Jamaica, kutakuwa yani ina album ambayo ina collabs international kubwa, na inaamini itakuwa ni album ambayo itaenda kuongeza kitu kwenye industry yetu ya muziki. So mwaka huu pia album itatoka, na siku chache sana kutoka sasa hivi au miezi michache, mkiendelea kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii mtajua siku gani album itatoka, lakini ni mwaka huu na album ishakamilika. Tuko kwenye asilimia za mwisho kabisa, naweza nikasema ni 98%. Kuna vitu tu vidogo ambavyo vikamilishe ili album iweze kutoka. So album tena ni kitu kingine ambacho watu inabidi wajue mwaka huu. Mashabiki zangu inabidi wakae tayari, wakae mkao wa kura. Nimekaa muda mrefu sana, na nyimbo moja wapo itakuwa kwenye album ni Simuachi, na kuna nyimbo nimefanya na Jack inaitwa I Love You, before sijatoa hii. Hizo ni nyimbo ambazo zitapatikana kwenye album pia. Lakini kuna nyimbo nyingi, zipo nyingi zaidi zinakuja. Production ni nzuri sana, nimefanya kazi na producers tofauti tofauti, wasanii wakubwa dunia nzima, every angles unajua dunia tumejaribu kugusa, South Africa, Marekani, like I can say it's worldwide. Na wasanii wote ni wasanii ambao nadhani wataongeza kitu kwenye industry yetu na muziki wetu utapanuka zaidi. So cha pili ni album kama nilivyosema inatoka mwaka huu. Cha tatu, kama waandishi wa habari au watu mlikuwa mnanifuatilia, nadhani mlikuwa mnaniona nimesafiri safiri sana this time around. Nilikuwa siko, nimeenda sehemu tofauti tofauti. Na kikubwa katika safari zangu ni kuhusu muziki wangu. Kama hivyo album, kufinalize na wasanii wengine, kushoot music videos, kufanya vitu vyote vya muziki pamoja na mambo yangu ya fashion. Lakini kitu ambacho nimekuja kukigundua pia, mimi mwenyewe nilikuwa nakiona juu juu tu, lakini baada ya kusafiri na kuona, nilikuja kugundua, kwanza namsifu sana Mheshimiwa Rais, rais wetu Mama Samia kwa kitu ambacho amekifanya. Unajua Royal Tour mimi nilikuwa naiangalia, sikupata nafasi kwa kweli kuiangalia, nimekuja kuiangalia baadaye, baada ya hivyo vitu kutokea nikaja kuiona. Nimekuja kugundua kama kuna watu wa nje ili wanavyoiangalia, wanaangalia tofauti tunavyoangalia sisi. Sisi tunavyoiangalia Royal Tour tunaona kama tu ndio tunazijua zile sehemu labda tunaenda, lakini kwa mtu wa nje anavyoiangalia tena especially kaifanya mtu ni rais wa nchi, inakuwa kama ticket kubwa sana ya watu kuja kutembelea nchi yetu ya Tanzania kiukweli, kwa sababu watu wengi walikuwa hawajui na attention imepatikana kubwa sana kutokana na mtu ambaye alipresent hiyo Royal Tour ambaye ni rais wetu wa nchi. So sio kitu ambacho kinafanyikaga mara nyingi, especially kuna nchi ambazo hata kama nchi za kitalii, lakini kuna watu wanatumikaga. Hata Dubai naweza nikasema wanatumiaga wasanii na nini, lakini huwezi kumkuta mtu kama rais au nani. So mfano kama ule nadhani ni mfano mzuri sana sisi kwetu. Kama nilivyosema kwenye safari zangu nimejifunza hivyo kwamba inabidi ianze sisi wenyewe. Sisi wenyewe tujaribu sana kutangaza nchi yetu, tujaribu kutangaza nini. Tanzania ni nzuri sana. Tanzania ina vitu vizuri sana. Tanzania ina uwezo sana, ila kutokana na mazingira na sisi kutojitangaza inakuwa ni ngumu watu wengine kuelewa, kwa sababu hata brand ya African Boy nimeshasema before ilianzia watu kutoamini kama mimi ni Mwafrika, kuamini kwamba Afrika labda huku tunatua nyama nini. Kuna watu dunia sasa hivi lakini wanaamini Afrika hii ni Afrika ambayo wanaiona kwenye TV ni ya nyuma. So bila sisi kujiweka kifua mbele wataamini tu Afrika ndo hamna kitu. Kwa nini niende Afrika? Kuna nini? What's new? Waafrika bado wanateseka, wanafanya, which is not like that. Kwa hiyo namshukuru, I mean, tumpongeze sana mama Mheshimiwa Rais, amefanya kitu kizuri sana. Na hicho kitu pia kimepelekea nikaja kugundua pia wakati nasafiri nilikuwa nimeenda South Africa, nilikuwa na mpango wa kwenda kufungua kule, na huo mpango bado nao, na mpango wa kufungua duka la African Boy South Africa, kwa sababu ni sehemu ambayo ina Ina connections nyingi sana za biashara, especially kidunia. Watu wengi pale, kuna kila kitu. Every brand you know in the world inapatikana South Africa, ipo. Kwa hiyo nikasema hii ni sehemu ambayo mimi nadhani kwa kujitanua na kufika global kwa ndoto yangu ya kifashion pia na mpango wa kufungua duka la African Boy pale South Africa. So wakati niko pale nilikutana na watu tofauti tofauti sana. Watu wenye brands tofauti, watu wa nini. Katika maongezi nikajaribu kuona kwamba hivi kwa nini vitu kama hivi sisi tunakuwa hatuna nyumbani? Investors kama hawa, ma brand. Sometimes tunanunuaga viatu, tunatoka tunaenda kununua viatu hata 300,000, 200,000, wakati kiatu original cha Nike sometimes kinauzwa bei hiyo hiyo au hata chini. Ila ni uzoefu na mindset. Sio kama Watanzania hatuna uwezo, lakini vitu hivyo vinakuwa hamna. Hivi ni kwa sababu gani? Labda pia investors hawaamini, hawaoni kama wanaweza hicho kitu wakakifanya kwenye nchi yetu na kikawa kiko sawa. Kwa hiyo kupitia mama pia alichofanya na sisi wenyewe kama wasanii na watu, nadhani tukiwa tunajitangazia nchi yetu inaweza fursa nyingi tukazipata, investors wakaona kwamba hii ni nchi inaweza kwenda kuinvest. Sawa, mfano mwingine nilipoenda Ufaransa pia nimeenda kukutana na brands nyingine za fashion, kwa sababu nina fashion na muziki pia. Same thing, watu wanauliza bwana, nyumbani kwenu kuna duka la Louis Vuitton? Tanzania ni hamna. Kuna duka la Nike hamna. Kuna duka la Adidas hamna. Kuna duka ni sasa hiyo inatokana na nini? Nadhani hawajaona. Unajua watu wengine investor wote akienda kwa sehemu yote lazima aangalie kwamba naenda kuinvest hii sehemu kuna nini? Je, watu wanaweza kuafford? Mazingira yanaruhusu? Naamini katika nchi za Afrika, Tanzania ni sehemu ambayo watu wanapenda fashion, watu wanapenda kuvaa, watu wanapenda vitu vizuri. Sema tu wale investors labda hawajaamini au hawajaaminishwa na kuona hii sehemu inaweza kufaa kuinvest. Kwa kupitia mama kaanzisha kitu kizuri, mimi nampongeza sana. Niliangalia pia ile nini Royal Tour. It's a very nice thing kiukweli. Yeye kaanzisha hapo, kila Mtanzania anatenda na jukumu mwenye uwezo wa kutangaza kwa nafasi yake, itatusaidia sana. Faida ni kama hizo, kwa sababu juzi pia nimeona, jana I think nimeona Rihanna brand yake zile za Fenty zinakuja Tanzania. I mean zinakuja Afrika, lakini Tanzania haipo. Sasa ile unafikiri ingekuja hapa Tanzania na brand zinavyocheza siku zote. Tanzania ukileta brand yote kubwa kama Nike lazima watafute ambassador wa Tanzania ili aweze kupush watu wanunue. Kwa hiyo kama brand inavyokuja ile, kuna wasanii wengi wa kike, kuna watu maarufu wengi wa kike. Kuna wakina Nandy, kuna wakina Zuchu, kuna wakina Maua Sama, kuna wakina Hamisa, watu wengi ambao labda Rihanna angeleta Tanzania wangepata fursa pia ya kuwa hata maambassador kama angepata hiyo fursa hapa. Pia Nike kuna watu wengi, kuna vijana wengi, kuna wanamichezo wengi. Kwa hiyo sometimes wanapata, lakini kama zingekuwa brand ziko hapa nadhani tungepata vitu vingi zaidi. Kwa hiyo nimeongelea hiyo sekta kwamba kuitangaza nchi yetu ni muhimu. Na mimi na ombi langu moja kwa serikali, unajua madirector sisi wasanii sometimes tunapataga sana tabu. Kuna kushoot, kuna kutangaza hata nchi yetu. Process ni nyingi, uandike barua huku, uongee na huyu, huyu aseme kitu hichi, huyu aseme kitu hichi. So sometimes unakuta mtu una struggle, unaona dai bwana, kwa nini sisafiri tuende shoot video South Africa wakati kila kitu kiko sawa? Ni sanaa. Na naamini sanaa ni kitu ambacho kina speed kubwa kuna kutangaza nchi. So serikali yetu kama inaweza kuturahisishia sisi wasanii, sawa. Na sometimes hata wao kama wana vitu wasisite kutuambia sisi. Bwana Jux, mimi ndo niko tayari kabisa kwa sababu mimi napenda kusafiri, mimi napenda adventure na nchi yetu naamini ni nzuri sana. Bwana, kuna sehemu tumeifungua tunataka kutangaza kitu kama hichi kama hichi, kama una nafasi njoo hivi, au kama kuna mtale fulani watu approach sisi, so sisi hadi tu approach wao. Sometimes vitu zaidi yetu sisi serikali, na kwa hiyo hicho kitu nakiomba watutumie nchi kujulikana, investors watakuja zaidi, maendeleo ya nchi yakiwa makubwa, kila mtu wote nyinyi, hata waandishi wa habari, kila mtu atapata fursa zaidi. Nike inapokuja hapa inafanya press, nyinyi lazima muitwe ili watu wajue. Wanapokuja hapa makampuni yote makubwa lazima watu wajue kitu chochote kinachokuja. So kutangaza nchi ni kitu kizuri. Rais wetu kaanza kutuanzishia kutangaza hicho kitu, kwa hiyo nadhani kila Mtanzania ana jukumu hilo pia, ili kuweza kufanya mambo yakawa sawa, vijana na maisha yakaendelea, na kila kijana mwenye ndoto ya kufika mbali zaidi. Hivyo ni vitu makampuni yanapokuja hapa ni rahisi sana kupenetrate. Wasanii wa South Africa ni wasanii ambao inawezekana tukawa tunawapita fan base, tuna numbers kubwa kila kitu, lakini maisha yao sio kwamba wana hela nyingi sana. Unakuta mtu anaendesha gari kali, Rolls Royce, labda Mercedes Benz, nini nini, na sio mmoja, msanii mwingine hata hit sana, ila nchi yao inaruhusu, ina makampuni mengi na wanaamini kupitia sanaa na watu wengine. Kwa hiyo sometimes wanapewa watu wanafanya hivyo vitu. So nchi yetu tukijitangaza vizuri kama inavyotoka kutangaza, kwa sababu tuna vitu vingi, nadhani ni kitu kizuri. Kwa hiyo tu support sana hicho kitu. Serikali nawaomba sana mtutumie sisi kuna sehemu ambazo zinawezekana kutangaza ili iwe sawa. Mimi naenda kufungua duka South Africa, Tanzania kwa sababu nayo nishaanza, lakini South Africa nadhani ni njia kwa sasa hivi mimi ni rahisi sana kupenetrate na kwenda sehemu nyingine kwa brand yangu unapoiona. So it means kwamba ikiwa hapa nyumbani ipo inakuwa ni rahisi sana, hatumii sana kichwa, watatufuata tu hapa hapa nyumbani. So hicho ni kitu kikubwa sana cha safari zangu nilivyoenda kutembelea mambo yangu ya mziki. Na kitu kingine nadhani watu waliniona nilienda wakati niko Faransa pia.
Nilienda Cognac. Cognac kule nilienda, ule ni mji wa kutengeneza cognac. Unajua kuna pombe za aina tofauti tofauti zinatengenezwa. Siwezi kutaja ma brand zote hapa, lakini ni mji special hadi kitu kiitwe cognac lazima kitengenezwe kule kuna ule mji. So mimi nilienda kule na kuna fursa zingine za biashara, nimeenda kuongea, nashukuru Mungu zimeenda sawa. So very soon mtasikia big announcement inakuja kuhusu ile safari yangu ya kule. Siwezi kuiongelea sana hapa kwa sababu bado haijakamilika, lakini kitu kikubwa sana kinakuja na watu watasikia. Na kingine ni mziki, nimefanya kazi na watu tofauti tofauti kwenye safari yangu. Na kikubwa nimejifunza ni hicho kwamba nchi yetu inaangaliwa, rais wetu alichokifanya kile watu wamekiona nje, na mifano nimeiona, kuna vitu vingi nimejifunza kwamba watu wanatamani kuja ile watu walikuwa hawajui. After that watu wengi wameona vitu vingi vizuri. So hicho ni kitu ambacho pia nimejifunza kwenye safari yangu. Na kitu kingine nadhani nishakiongelea pia, kutangaza nchi. Mwisho kabisa naweza nikasema kwa serikali tena kitu ambacho nawaomba, narudi kwenye music, Tanzania Music Awards. Ni kitu kizuri sana kimefanyika kwa sababu muda mrefu wasanii tulikuwa tuna ombi hilo, naomba tulipe tuzo Tanzania Music Awards, kwa wamefanya kitu kizuri sana. Of course tu ndo mwanzo, baada ya muda mrefu sana imeshikiwa na serikali kwa mwanzo. Mimi I believe kila kitu kimeenda sawa, hata kama kuna makosa ni madogo madogo sana. Mwanzo wowote kutakuwa na vitu vingi, naamini zinazokuja zinakuwa sawa, lakini sekta nyingine, kwa sababu mimi nikisema ni naongelea hii sekta kwa sababu najiona mimi, japo wasanii wengine wapo ndio wote tunafanya, lakini mimi ndo nimepata nafasi ya kuongea hapa. Mimi naitetea sekta ya R&B, muziki wa R&B. Niliuona katika category mara ya kwanza, lakini baadaye ukaja ukatolewa. Sikujua kwa nini na kitu gani fanya itolewe hiyo category. Lakini kuna vijana wengi mtaani, wengi sana ambao huo muziki wanauimba, na wako wasanii pia kwenye mainstream. Kuna kina Belle 9, kuna kina Steve R&B, kuna kina Ben Pol. Wapo ambao muziki kama huo wanaangaliwa pia na vijana wengine. Mimi na vijana wapo pia wanakuja wanaimba muziki wa R&B. Kwa hiyo ile category kutolewa katika tuzo zile, nadhani kuna vizazi mnakuwa mnaviua, kwa sababu ule ni muziki ambao unajitegemea kabisa. Kuna watu wana dream, kuna mtu anaamini kabisa na mimi naimba huu muziki, na kwa hiyo unapotoa ile inakuwa unaua muziki kabisa. Ni category ambayo naamini ni muhimu na watu wapo. Na R&B hadi wanawake wanaimba R&B, wakina Ruby wanaimba R&B, wakina Maua Sama wanaimba R&B, wakina Sarafina wanaimba R&B. Ni muziki ambao unahitajiwa utetewe, na unajua ni muziki ambao sio kila mtu anaweza kufanya. Tuko watu wachache sana tunafanya huo muziki, na wengine washawahi kusema hata huu muziki unaweza ukafanya pia usilipe wala nini. Mimi naamini ni mfano mmoja ambaye ni msanii ambaye sijawahi kubadilika staili yangu ya kuimba na muziki wangu bado unafanya vizuri, mashabiki wananisupport. Kwa hiyo nafasi yake upo. Kwa serikali waangalie hiyo nafasi sana, maybe kwa next time hicho kipengele kinahitajika sana, sio kwa sababu yangu tu, ila kwa sababu kwa vijana wanaokuja, wasanii wanaorekodi, wasiamini kwamba muziki haupo. Ni muziki unaojitegemea na uko sawa, na ni muziki mzuri sana, kwa sababu unaweza kuweka ama piano, I mean bongo flavor, reggae. Sometimes hata una mix wasanii ambao wahusiki kwenye category moja. Kwa hiyo mimi naomba sana hiyo category ingerudi, ingekuwa sawa sana kwa sababu ya vijana mtaani na watu wengine. Lakini all in all ni kitu kizuri, kitu ambacho tunakihitaji, imefanya kazi nzuri. Washindi wote ambao walikuwa wameshinda, mimi naamini walikuwa na deserve. Everything was fine. Lakini hiyo sekta mimi lazima niongelee, kwa sababu naamini hata kama leo nimepata nafasi mimi, kama sitaongea mimi labda ningeongea Ben Pol au mtu yoyote. So hicho kipande ningeomba sana wakifikirie na kirudishwe kwenye tuzo. So kikubwa ndio hicho, kama nilivyosema, nimewaita hapa wataarifu watu tuna launch video ya Simuachi tarehe 15 Jumapili. Kingine nimekuja kuwa brief kuhusu safari yangu. Kingine umuhimu wa kutangaza nchi yetu kama nilivyosema, very important, kuna faida nyingi sana. Na kingine cha mwisho kabisa ni mambo ya tuzo nilivyosema kwamba kuna category kama hiyo inabidi iangaliwe sana sana sana, kwa sababu ni muhimu. Mimi naamini kuna vijana wengi sana, kuna wakina JUX wengi sana mtaani, kuna wakina Ben Pol wengi sana mtaani, kuna wakina Steve R&B, kuna wakina Belle 9. So it's very important hicho kipengele kikirudisha. Wakifikiria wakuu, siwaingilii, lakini naamini ni kitu ambacho ni kizuri kwa vijana na tasnia yetu ya muziki kama ajira kwa vijana. Duniani hamna kitu ambacho kitakosa malalamiko. Yaani chochote unachokifanya lazima malalamiko yatakuwepo. Lakini kuna yale malalamiko, vitu ambavyo unnecessary unaweza ukavifanya ukavifix. Lakini malalamiko siwezi nikasema hata ufanye hata tuzo zenyewe za Grammy ambazo zina tuzo kubwa duniani zina malalamiko pia. Kwa hiyo ni ngumu sana kutokuwa na malalamiko. Nachoweza kusema ni kwamba kama nilivyosema mimi, nimeona uandaji ulikuwa ni mzuri. Njia yao walioitumia ku wasanii kujitumia category zao, it's not bad, kwa sababu sometimes huwezi kujua msanii gani na msanii gani, lakini kama naamini kama mtu anaweza akatuma yeye kazi yake na akajua awekwe wapi, Nadhani kuna academy kama inahisi kabisa huyu mtu ni sahihi. So kama msanii akisema bana mimi niwekeni kwenye hip hop hata kama deserve kwa sababu kasema ni awepe hapo, no. Muziki haupo hivyo. Kwa sababu kuna wasanii wengine naamini hata hawajui wanaimba muziki wa aina gani. Mtu anaweza kusema bana mimi niwekeni kwenye singeli kumbe anaimba hip hop. Niwekeni kwenye nini? Kwa hiyo maombi ya wasanii yakija ni vizuri walete, lakini kama team au kama cabinet ambayo imekaa waone kabisa huyu mtu kule alichagua hapa na deserve. Wapange watu vizuri kwenye vipengele. Kuhusu kupiga kura, sawa, watu wanaweza wakapiga kura, lakini kikubwa sana ni kwamba timu au watu ambao wako nyuma ni watu ambao inabidi wawapange watu sahihi, sehemu sahihi, mziki sahihi, sehemu ambayo ipo. Na kingine ndio hivyo, kama hiyo category niliyosema. Sehemu zingine mimi I don't see a lot of problems, kwa sababu pia ni mwanzo, mambo yako mengi na kuna vitu vingine mimi naweza kuwa naviona, wengine pia wameviona, kwa sababu wote wameongea vitu vingi. Nachoamini mimi mwakani tuzo zitakuwa tofauti sana. Hata malalamiko yakiwepo hayatakuwa kama sasa hivi, itakuwa tofauti sana. So vipengele vyangu mimi nadhani ni hivyo, hiyo irudishwe hiyo, na kujaribu kuwapanga wasanii kila sehemu husika wanaotakiwa, sio kuwasikiliza wasanii wanataka kukaa wapi. Yeah.
Kuna swali hapa. Unaona hapa kwenye hii poster yako ya Simuachi.
Yeah.
Ehe. Ukimwangalia mdada kama Vanessa sasa sijajua.
Hapo hapo kujazia kwenye hiyo posta yako, hata mimi wakati nimefika nilikuwa naiangalia sana.
Eh.
Ukiangalia kwa haraka haraka, kuna watu wawili ambao wanafanana na ujumbe. Of course Jux tumeweza kumrecognize hapo.
Yes.
Lakini ukiangalia kwenye hii bana hapa kuna watu wawili wanafanana haraka haraka na msichana. Whether anaweza kawa ni Vanessa au anaweza kawa Huddah.
Eh. Eh.
So kati ya hawa wawili pengine kuna mmoja kati yao ambao ameshiriki kwenye hii project.
Naweza kusema kwamba watu inabidi kama hivyo nilivyosema, hadi hayo maswali mnayojiuliza yote, hiyo ndo art, hiyo ndo sanaa. Kwa hiyo tunaweza kusema, ndio maana nikaja hapa nikamwambia jamani, watu njoeni muone video, music video. Hiyo Jumapili pale Kidimbwi is free. Watu kila mtu anaweza akaja. Njoo tuangalie video, majibu yako mengi utayapata hapo. Chochote kinaweza, unaweza kuwa sawa au unaweza uko sawa. Wote uliowataja pia inawezekana ikawa hivyo pia. Au inawezekana ikawa sio wote umekosea. So Jumapili utapokuja pale utapata majibu yako sahihi kabisa. Lakini kwa sasa hivi hatu ndio iko kama hivyo. Kwa hiyo hauwezi kujua jibu lako hadi utapokuja Jumapili pale ndio utapata jibu zaidi. Yeah.
Asante. Naitwa Jmike, natokea DVTV. Hongera sana kwa unachokifanya. Sisi tunatokea kwa wingi hivi kwa sababu unafanya kitu ambacho kina make sense kwenye industry.
Yeah.
Tumezungumzia artwork ambayo imetumika kwenye hiyo cover. Basi tuachane kwamba pengine tutaiona siku ya uzinduzi wa album wa video, ya video. Ina uhusiano na safari ya Zanzibar, hii artwork. Safari ya Zanzibar ambayo Huddah alikuwa Zanzibar kwa kipindi fulani mpaka akaondoka, na pia ulionekana pia ukiwa Zanzibar. Artwork hii inahusiana na safari ya Zanzibar.
Artwork haihusiani na Zanzibar kabisa. Haipo, yani Zanzibar ni zamani huko. Hii haihusiani kabisa na safari ya Zanzibar hata kidogo. Huo ndio ukweli nakwambia. Yani hiyo sikutania. Hata kuja kuona baadaye kwenye video ikiwa uongo. Sitaki kuchukua hiyo Zambia. Haihusiani na Zanzibar kabisa. Yani it's very different. Unajua makoti yako mengi. Kushia koti kama uliniona mimi niko na koti, makoti kwa mimi ndio nimetengeneza yale makoti au African Boy yenyewe zangu, lakini kila mtu anavaa. Ziko tofauti tofauti. So koti sio point. Point ni of course Huddah mimi ni rafiki yangu. She's a good friend of mine. Tunaongea, tuna nini. Lakini pia mimi niko kwenye mahusiano. Mimi niko kwenye mahusiano na Huddah naye labda yuko kwenye mahusiano yake. Umenielewa?
Hapo hapo nyuma.
Kwa hiyo ngoja nimeweze kujibu. Kwa hiyo swala la koti na nini nini, kwa kifupi hii haingiliani na hicho kila kitu ambacho mnakisema. Jumapili Kidimbwi tarehe 15. Majibu yenu yote mtayaona na ukweli mtaujua. Yeah.
Huddah pia atakuwa.